Ninakusabahi tena wewe msikilizaji wangu, nikijua ya kwamba wewe ubuheri wa afya, Mungu amekulinda na pia kukuhifadhi. Nami pia ni mzima, nimekuja tena ili niweze kukuletea neno la Bwana. Na hili neno ni neno ambalo sisi tuliweza kukabidhiwa na Bwana ili tukaweze kukuletea. Kwa mfano, nikikupeleka katika kitabu cha Mithali ni 9 aya yake ni ya 2, inasema hivi. Inasema ya kwamba Bwana ameandaa meza yake, amechinja nyama zake, ameichanganya divai yake. Naye amewatuma wajakazi wake na ili waende wawatangazie watu ya kwamba njooni enyi wapumbavu. Sisemi ya kwamba wewe ni mpumbavu, lakini mtu huwa mpumbavu kwa jambo lile asilolielewa wala kulifahamu, kwa sababu yeye halijui. Na kwa ajili ya hiyo nilikuwa ninataka tu nikuhakikishia kwamba Bwana yeye alitutuma ili tuje kwako tukuletee neno la Bwana. Na kwa hivyo sio makosa kukujia wewe. Na kwa mfano nikiingia katika kitabu cha Isaya 58 aya yake ya kwanza inasema ya kwamba piga kelele wala usinyamaze, wahubirie watu ukawaambie watu dhambi zao na makosa yao. Kwa hivyo tunapokuja tukikuja kukuletea neno la Bwana, tunakuja kwa sababu Bwana ametutuma, na lile ametutuma nalo ni neno lake, yani neno la Bwana. Na hilo neno ndilo ninalokuletea jioni ya leo. Kwa hivyo nikiwa mbele zako nimetumwa na Bwana ili nikakuletee neno la Bwana. Na hili neno Bwana akalileta ama akatutuma sisi ili tukuletee hilo neno. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 17, hapo Yesu anamnenea Mungu na anamwambia Bwana, ni wakati wako unitukuse mimi mwanao na utukufu kama ule nilikokuwa nao kabla ulimwengu haujaumbika. Na pale akiendelea anasema, na ili mimi niwe nuru kwa watu wote, ama niwalete watu wote kwangu. Sasa kumbe Bwana anataka ile mwangaza ambao aliyotuletea sisi, ama ile nuru aliyotuletea nasi tukakuletea wewe, ili ikaweze kukuangazia wewe na ukaweze kuiona njia na kuifahamu njia ile unayoipitia, kwa sababu wewe pengine haujui unaelekea njia gani, unaipita njia gani. Kwa hivyo ni vizuri kujua hili neno. Basi kaa pamoja nami ili tukaweze kuendelea na tukaweze kuona hili neno la Bwana. Mungu akubariki.